Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka knotless ambazo chini zinakuwa zina mawimbi. Yes, kama ni mgeni hakikisha umesubscribe YouTube channel hii. Mwanzo kabisa nitaanza kwa kupaka gel kama hivi ambavyo unaona, kisha nitakata mistari. Baada hapo nitakata partition kwa ajili ya kusuka. Nitaanza na kusuka tu kawaida, nitagawa mara tatu, then nitaanza kuongeza rasta. Knotless hizi ni usukaji wake ni wa kawaida tu, lakini sasa kipengele kitakuja katika kuja kuweka mawimbi. Tunaelewana? Kwa nitaongezea rasta kwa kipimo ambacho kitakuwa ni sahihi, na knotless zangu zitakuwa ni za size ya kati, yani zitakuwa ni kubwa kieni, kubwa kidogo, sio ndogo sana, sio nyingi sana wala sio chache sana. Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe tu kubalance sasa knotless yako. Tunaelewana? Kwa hiyo baada ya kusuka sasa nitakwenda kuonyesha kitu gani ambacho kinafuata. Na unaposuka nywele yako usiikaze sana, okay? Gawanya mara tatu kama hivi, kisha anza kwa kuongeza rasta. Umeona? Ongeza rasta kidogo kama hivi, kisha utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, and then tena utaenda utaongeza rasta, utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza tena rasta. Tunaelewana? Ya kwanza, ya pili, unaongeza rasta. Kwa hiyo utaongeza mpaka ile size ambayo unahitaji. Umeona boxi za chini ni kubwa. Tunaelewana? Kwa hiyo wakati sasa naendelea kusuka hii nywele, naomba nikwambie kwamba jamani, karibuni sana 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 katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunafundisha masuala yote ya saluni, kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, kufanya makeup, kubana, masuala ya facial, kutengeneza kucha na vitu vingi sana hususan katika sekta hii ya urembo. Kwa ninachojaribu kuambia ni kwamba kwa wewe ambao unatamani kujifunza, njoo darasani ujifunze, na unaposoma kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000, na mwanafunzi ukimaliza kusoma full course utapewa cheti. Cha kukuambia ni kwamba chuo chetu kimesajiliwa, yani chuo chetu kinatambulika. Kwa hiyo unaposoma kwetu na ukamaliza ukapata ujuzi wako na ukapata cheti, inakuwa rahisi wewe kwenda kufanya kazi sehemu yoyote ndani na nje ya nchi. Kama ambavyo unajua, urembo ni fursa kama zilivyo fursa nyingine. Kwa hiyo unaweza ukawa umejua zako kusuka, utakuwa na uwezo wa kwenda nje, kwenda Marekani, kwenda wapi kwa kutumia sekta hii ya urembo. Tunaelewana? So karibuni sana kwenye screen namba ya simu ambayo wewe unaweza kuwasiliana nasi. Karibuni sana. So nitaendelea kusuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada hapo nitaendelea kuongeza rasta. Kwa wale ambao tu ni wateja jamani, pia tunasuka nywele aina zote. Tuna upande wa saluni ambao tunasuka nywele aina zote. Karibuni sana. Yes. Tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitatumia muda kidogo kwa sababu ni process na inachukua muda. Rasta ambayo nimetumia hapa na ambayo utaichoma itakaa vizuri ni rasta ya Glamo Zanzi kutoka Darling Tanzania. Kwa make sure unatumia Glamo Zanzi. Tunaelewana? Okay, nitaendelea kufanya finishing zangu kama hivi ambavyo unaona. Nitakata mara tatu, nitasuka and then nitaongeza rasta, then nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Baada hapo tena nitaongeza rasta. Tunaelewana? Okay. Haya. Kwa hiyo tutaendelea kuimalizia malizia nywele yetu. Kama utakuwa una swali, kuna sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment, nitakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Okay. Lakini kwa wale ambao watakuwa na comment sana, tutaendelea kutoa zawadi, lakini pia tutaendelea kutoa ofa ya kuwasuka wa subscriber wetu. Kwa hiyo ukicomment vizuri, ukicomment sana pia utajishindia tu kama ambavyo tunamsuka modo wetu kwa siku hii ya leo, na wewe pia utaipata nafasi. Tutakusuka bure kabisa. Cha muhimu ni ku like, kushare, kucomment, share video zetu na watu wengine zaidi. So baada ya hapo tutakwenda kumalizia malizia sasa kuisuka nywele yetu hii ambayo nilikwambia knotless. Kama nilivyokuonyesha pale, chini hatujasuka. Tunaelewana? Kwa hiyo unaposuka usisuke nywele yako mpaka mwisho. Ukisuka mpaka mwisho haitoleta mantiki kwa sababu chini tunaweka mawimbi. Tunaelewana? Umeona?
Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba usisuke mpaka chini, utaiacha nywele yako kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Kwa baada ya hapo sasa tutakwenda kuzifunga uzi. Uzi utafunga hivi, utafunga tu and then utatwist kama ambavyo huwa tuna twist nywele za utumbo, kisha utaivuta. Umeona? Ukiivuta utaifunga na utakata uzi. Ni kitu kidogo, ni kitu simple, lakini ni kitu ambacho inabidi uwe makini sana, and then utakata. Kwa hivyo tutafanya hivyo kwa nywele zote hizi hapa ambazo umeziona. Kwa baada hapo sasa mimi nitakwenda kuonyesha ni hatua gani ambayo inafuata. Tunaelewana? Okay. Kwa baada hapo tutazifunga zote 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 kabisa. Na kisha nitakwenda kuelekeza ni kitu gani ambacho wewe unatakiwa sasa ukifanye. Kwa wewe ambaye unatumia labda ni hita, pasha maji kwenye hita au sufuria au jikoni, kisha mwagia zile nywele zako. Umeona? Kama hivi. Kwa baada ya kuweka, ukifungua nywele yako inakuwa ina mawimbi kama hivi. Ni rahisi mno, ni rahisi sana. Kama utakuwa umejifunza kitu au umependa, basi usisite niandikie kwenye comment nami nitakwenda kufurahi zaidi. Kwa wale ambao mnahitaji kwa mamodo, make sure una comment sana, una share sana video zetu, iwe ni Facebook, iwe ni WhatsApp, iwe ni Insta, iwe ni WhatsApp status. Yes. Na then na sisi tutakwenda kukupa nafasi hii ya kuwa modo katika wale watu ambao tunawasuka. Baada hapo tutazifumua zote, zitakuwa zina mawimbi chini, na huu hapa ambao nitakwenda kuonyesha ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. You see, I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Nikukumbushe jina langu ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe, hakikisha unajiunga na chuo chetu cha urembo na ususi. Kwa mambo mengi zaidi, endelea kujifunza nasi. Niseme asante na tukutane katika video inayofuata.